Peleka sasa. Sasa subiri nani zije na nani zingine. Hamna. Hamna nani nyingine.
Unaenda pale eti mwepesi tu. Ukiguswa hivi ukakae pale.
Mifuko ya simenti hapa minne, misumari ile pale, mbao hizi hapa. Bati kama naziona hizi hapo. Mtazamaji wa DTV, leo tumefika tunasema nyumba kina Baba Fahadi hapa. Kama unaona mafundi wanaendelea na kazi. Kuna mtu alinitumia mchango wa pesa kidogo akaniambia, Fabi, hebu hii itusaidie kidogo kwenye kuwezeka juu. Kwao nikaanza na mimi kuleta mafundi mradi tu waanze kuwezeka. Kama unaona hapa kwa upande huu ukija hapa, unaona kama hayo matofali washaanza kupandisha hapo mafundi, kozi mbili hizi hapo. Unaona kama zile pale mbao tayari, zile pale mbao zimeshafungwa hapo. Ukija huku mafundi wana seti. Mfumo ambao tunauweka hapa watazamaji wa DTV ni mfumo wa kisasa wa kuwezeka, ni wa kisasa. Watu wengi sana walisema ule mfumo sijui unavuja sijui nini. Nikamwongea na fundi akaniambia ule mfumo ni jinsi gani wewe unavyotengeneza ndio unaweza ukavuja, lakini kwa mfumo bwana utengeneza, anasema unaweza ukakata miaka 100 hauwezi hata kuvuja. Kwa hiyo kama unaona mafundi walikuwa wanatega hapa nani mbao hizi, kama unaona wametega hizi mbao ni mpya kabisa, tumenunua tukasema hivi tununue hizi mbao za 4x2 imradi tu ambazo zitatumika pia kuwezekea juu. Kuna pia zinatumia kama kupigia milingoti hapa kwa ajili ya mafundi kuweza kusimamia. Kama unaona vifaa vingine hivi huko ambao tumenunua siku ya jana. Kuna hizi fishawaya zinaitwa sijui fishawaya sijui nini. Vinaitwaje fundi hizi? Zinaitwaje? Vinaitwaje? Waya mesha, waya mesha. Muona sasa mimi naita fishawaya. Kweli ya mzungu mwachie mzungu. Unaona kama hapa kuna nani hizi mbao hizi hapa, unaona vingine na hivi vitu vingine ambavyo tumevichukua hapa, yote tu kwa ajili ya kuweka mambo kuwa safi. Tuangalie na huku kidogo, mafundi ameweka bomba hapa, nikawa najiuliza ile bomba ni la nini? Ili hapa kama unaliona ili bomba. Hili bomba bwana, naambiwa ndo litakuwa linatoa maji kule juu, ambalo litasaidia mpaka kule juu kutoa maji. Fundi, mimi na njaa alafu unakula. Mimi na njaa balaa ndugu yangu, alafu mimi nakula. Vipi? Vipi?
Ah, fresh kabisa.
Mzuka kabisa.
Mzuri kabisa.
Barida.
Ah, fresh kabisa.
Naona kazi kazi.
Bwana.
Sasa watu wengi sana bwana waliniambia ficha bati bwana ina watu nani inavuja. Nyumba zao nyingi wanalalamika inavuja.
Sasa mimi nakuhakikishia kabisa ni nyumba hii hapa haitavuja. Kwa sababu hapo hiyo bomba ulioiona hiyo ni ambaye ni ya gata hiyo, ambaye inatoka kwenye gata hapo katikati hapo tunamwaga zege ambaye ya gata. Gata ambaye inaobeba maji huku na huku, afu ndio hizo bomba hizo mbili hapo zimewekwa zitakuwa zinashusha maji huku chini hapa kabisa. Yani hapo
Kwa maana maji yote ya kule yanakuwa yanashukia hapo kwenye hilo bomba.
maji zote ambayo ya juu ya bati humo yote yanamwagikia hapo kwenye hizo bomba.
Mwagikia hapo kwenye hilo bomba. Kwa maana hapa kwenye uvujaji kusema watu inavuja sio ni haitavuja.
Haivuji yani. Yaani nakuhakikishia miaka 500, sio 100, 500 kuvuja haivuji.
Miaka 100. Kuvuja haivuji. Haya bwana, mtazamaji wa DTV 1, tulikopo tunaangalia angalia mafundi kazi wanayofanya. Kama unaona shimo ile pale tushatoboa pale, leo tunaleta bomba pale kwa ajili ya ile shimo pale, kwa ajili tu tuweke ile bomba pale. Tukishaweka bomba tu hewa iweze kutoka kwenye ile shimo. Shukuru aliongea jana akatuambia hivi ataweka nani, atatoboa hapa mradi tu kuweka bomba. Ona mafundi wanakatakata nani mbao hapo kwa ajili tu ya mambo mengine kuendelea. Kwa jamani, tuendelee kufuatilia DTV, tuendelee kusupport ndugu zetu wanaoendelea hapa kila siku. Kwa wewe ambaye sasa hivi unatama, jamani tutume milango. Hivi milango nani ngapi ngapi ulikata hii? Hii milango ulikata ngapi ngapi?
Hii milango 90 kwa yani ukubwa ni 90, juu 260.
Na dirisha
Madirisha ni futi 5 kwa 5 hayo.
5 kwa 5.
Ambaye 150 kwa 150.
Dirisha. Sawa.
Umesikia jamani, kwa yeyote ambaye labda atasema bwana mimi najitolea kutengeneza madirisha, namba za simu ziko hapo chini, nipigie. Ukisema bwana mimi nataka nijitolee kwa ajili tu hapa milango, unapiga simu. Mambo ndo kwanza naanza, tunafunika juu, tukifunika juu kutahitajika madirisha, kutahitajika milango, kutahitajika kutengeneza tena choo hapa hapa nje. Ehe, tamaliza pia ndani tupige plaster. Itahitajika pia tutengeneze chini sakafu tuitengeneze. Kwa tuendelee jamani kusapoti ndugu zetu. Mwenye 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, tuendelee kusapoti ndugu zetu hapa, mradi tu mambo mengine yazidi kusonga mbele. Shukrani kwa wewe ambao umetusapoti kufikia hapa tulipofikia sasa hivi. Mafundi kama unaona wanaanza kazi, tumenunua tu vifaa jana usiku. Ehe, na leo mafundi wanaendelea na kazi. Kazi kazi, wanasema kazi iendelee. Jamani, kwenye ujenzi hapa pia Baba Fadi yuko hapa. Naona kama alikuwa na Baba Fadi ulikuwa unashughulika na nini hapa?
Mimi hapa nilikuwa nashughulika kuchimba kule ili kuweka mabomba. Haya, nilikuwa nashughulika hapa kwenda kuchukua zile nani za kuhusu mapana mapana yale mambao yale ya kujengea kama choo pale, na nikaenda zikachukuliwa na nani zile nini zile za kama za dirishani, zimebebwa zikaletwa hapa.
Mambao. Kaleta hapa. Kwa maana ulikuwa unatoa kule tulipohifadhi jana, si ndio?
Na hapo tumechota maji mimi na mama watoto wangu, mimi na mke wangu.
Maji vipi umechota wewe? Wewe na mke wako mlikuwa mnachota maji.
Tumechota maji hapo, pipa ili hapo tumechota, tumejaza. Kwa hiyo mafundi hapa wanafanya kazi, wanaendelea na kufanya kazi.
Unaendelea kufanya kazi. Haya bwana, hebu wakumbushe ndugu zako watoto wako hapa kidogo, kwa sababu sasa hivi tulichobakiza ni madirisha, tumebakiza kupiga floor chini, sawa. Tumebakiza pia na milango, sawa. Tumebakiza pia na plaster. Kama ikiwezekana, kama mtu akijitolea, jamani, sisi tunataka tuvute umeme, mnaweza kutuambia jamani, njoo fanya wiring. Unakuja hapo naangalia unafanya wiring zako kabla hujapiga plaster. Watu wanachimba chimba mapema kwa ajili tu ya kupiga wiring, tunaweza tukavuta umeme, si ndio Baba Fadi?
Sawa sawa,
Hebu mshukuru kwanza yule ambaye amejitolea leo kutuwezesha hapa kwa ajili ya kuweka ile paa hapa juu, na wasisitize watu wako pia wazidi kutuchangia zaidi kwa ajili ya milango na madirisha na kupiga floor na plaster pamoja na umeme.
inshallah. Kwanza nashukuru mpaka kujivutavuta mpaka kufika kiasi hichi, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu ndo atalipeni.
Ndio.
Na hata hivyo nachoomba munisaidie angalau madirisha, angalau milango, ili nipate kuja kuhamia hapa nyumbani kwangu. Kama vifaa nini basi mtasafanya kidogo kidogo ili jambo likaendelea vizuri.
Kidogo kidogo. Endelee vizuri.
Kama mtaweka umeme taratibu taratibu, kama mtaweka nini taratibu taratibu. Na kuombeni munisaidie jamani. Alichokuwa na shilingi 10,000, atayekuwa na shilingi 20,000, atayekuwa na shilingi 30,000, atayekuwa na shilingi ngapi, basi nakuombeni kabisa munisaidie. Tafadhalini ndugu zangu, tupo pamoja. Yani hapo kama tumejenga udugu. Kwa hiyo nakuombeni munisaidie
Familia wenyewe wanasema familia.
familia, yani iwe familia yote ipate unafuu na hiyo ipate kukaa katika nyumba yake.
Mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia hapa Baba Fadi mafundi. Unaona kama anaendelea na kazi pale, kama unaona anapiga piga mbao hapo, anatoa ile jukwaa nahisi ili aende sehemu nyingine aanze kupandisha matofali. Kikubwa hasa tuwashukuru kwa wale ambao wametuendelea kutusupport kupitia hapa hapa DTV kuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka sasa hivi tunapoendelea na kuweka paa juu. Kikubwa tuendelee kuwashukuru wale wote ambao wanatusupport kupitia DTV. Mimi ni Fabian Saka, behind the camera ni kuna Damu Sen. Until the next time, tusisahau jamani kuendelea kusupport hii familia. Ukiwa na 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, tuma chochote tu kile ambacho unabarikiwa, utakuwa umeisaidia hii familia. Ukisaidia kuweka mlango, kuweka madirisha, utasaidia watu kuwa safe zaidi wawe ndani. Ehe, hii hali ambayo ya kulala kwenye mabati ni wataisahau tena ndugu zangu. Kwa hiyo tunaomba endelee kusupport watu wangu ambao wanaleta hapa hapa kupitia DTV. Usisahau kusubscribe kwa sababu habari nyingi zaidi zinakuja kupitia hapa hapa DTV.
Nachokuombeni jamani, mambo kidogo kidogo. Kwa hiyo mnisaidie kuweka floor kidogo kidogo, kama kuweka plasta kidogo kidogo, mambo yote yaende vizuri, utaratibu, yani tusiende mbio mbio, mbio mbio haina baraka.
Nzuri.
Kwa hiyo nachokuombeni mnisaidie japo kidogo kidogo.
Jambo ndo litaenda vizuri.
Itaenda vizuri.
Na
Kila kitu itaenda kidogo kidogo, wala usijali, sawa?